Kashfa hii ya mahindi imezua utata serikalini na pia kisiasa. Tayari kamati ya bunge kuhusu kilimo na chakula ilipewa jukumu la kuchunguza sakata hiyo ya mahindi. Ilipendekeza uchunguzi ufanywe dhidi ya familia ya Waziri Mkuu Raila Odinga.
Siku za mwizi ni ngapi?
Suala ambalo lilipingwa hapo jana na Waziri Mkuu pamoja na mkewe.
Unless there's one somewhere that I don't know. But if you're talking about my four children, there's no child of mine that is involved in corruption, is involved in storage of maize or stealing of maize.
Lakini kwa Boni Khalwale ambaye ni mwenyekiti wa kamati maalum bungeni kuhusu fedha, ana maoni tofauti.
There is no way the permanent secretary, Ministry of Agriculture, Permanent Secretary, Special Programs, and Permanent Secretary, Finance would have moved on releasing that maize without the knowledge of the Prime Minister and Honorable William Ruto.
Khalwale anasema kuwa ni sharti Waziri William Ruto na Waziri Mkuu Raila Odinga waajibike na sakata hiyo.
I will use that as further ammunition to add on what I have to make sure that the Minister for Agriculture and the Prime Minister are accountable to Kenyans because they are the custodians of the strategic grain reserve.
Akiongea eneo la Kisumu hii leo, Waziri Mkuu amefutilia mbali kwa mara nyingine kuhusika kwake na sakata ya mahindi.
But I know that the truth is going to come out. And that's why I'm not bothered at all by people who have no place in the history of the struggle for change in this country.
Those are just tactics of diverting our attention from the major issues. They want to malign the Prime Minister.
Katika kipindi cha mwaka mmoja tu uliopita, bei ya unga wa mahindi imeongezeka maradufu. Licha ya ahadi za serikali kuwa bei hizo zinarekebishwa, hakuna chochote cha kutoa tumaini kwa mwananchi kimeonekana. Tayari sakata hii ya mahindi imekosa wa kuwajibika kwa waliohusika. Sasa mwelekeo ni upi? Zipporah Karani, KTN Leo.